Shirika la Udhibiti wa Dawa, Chakula na Vinywaji la Nigeria NAFDAC limependekeza adhabu ya kifungo cha maisha na adhabu ya kifo kwa watu wanaoshughulika na biashara ya dawa bandia na dawa haramu za kifamasia. Profesa Mojisola Adeyeye, mkuu wa NAFDAC, alisema kuwa hofu ya adhabu kali itasaidia kuzuia wauzaji wa dawa haramu. Akizungumza katika mkutano wa kitaifa kuhusu operesheni dhidi ya dawa bandia, Bi Adeyeye aliwashauri wabunge wa Nigeria kuharakisha mabadiliko ya sheria za dawa na afya ili kutambua adhabu ya kifo kwa wauzaji wa dawa bandia. Watu wengi wanakufa na wengine tayari wamekufa kutokana na shughuli za uuzaji wa dawa bandia. Aidha, mkurugenzi mkuu wa NAFDAC alionya kuwa maisha yake yanatishiwa kutokana na uvamizi wa hivi karibuni dhidi ya dawa bandia. Anaeleza uvamizi wa maeneo yanayoshukiwa kuwa na dawa bandia kama sehemu ya operesheni ya kulinda afya ya umma na kuondoa bidhaa zisizo na viwango hitajika nchini. Profesa Adeyeye alifichua kwamba katika uvamizi wa hivi karibuni, shirika lake liligundua kiasi kikubwa cha dawa za kupambana na virusi vya ukimwi zilizokwisha muda wake zilitolewa na USAID na UNFPA katika maghala yaliyo katika maeneo ya Lagos, Onitsha na Aba. Vilevile alitaja dawa kama Tramadol, Flunitrazepam, Nitrazepam na Diazepam kuwa zimechangia kwa kiasi kikubwa katika kuzorotesha usalama nchini. Aliongeza kuwa kiasi cha dawa za kulevya kilichokamatwa kina uwezo wa kuhatarisha usalama wa taifa. Shirika la NAFDAC lilisema kuwa shehena ya dawa zilizokamatwa ikiwa ni pamoja na dawa haramu zilizokwisha muda wake na dawa za chini ya viwango zitaharibiwa hadharani katika maeneo walikozikamata.